Kodi ni wajibu wa msingi wa kila raia. Kule Marekani wanasema hivi, Mmarekani yoyote ana uhakika wa vitu viwili. Ana uhakika wa kufa, na kabla ya kufa ana uhakika wa kulipa kodi. Sasa kabla ya kuanza kudai tunataka barabara, tunataka maji, mtaro umeziba, tunataka umeme, huyu Mama Samia huyu, mimi ni msaidizi wake, alafu mnajua nimefanya kazi kama waziri wa fedha, na kabla ya pale nilikaa mwezi mzima nikikusanya mapato. Ukiwa waziri wa fedha, inabidi uwe kama kichaa fulani hivi, unadaiwa huku, unadaiwa huku, unadaiwa huku, hela hakuna. Vyombo vya ulinzi na usalama lazima vilipwe ili tukae salama. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Kigoma, ni lazima kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Nasisitiza, kwa mujibu wa sheria, sio watu wakusanyie kwenye mifuko yao, hapana. Tena nakushukuru wewe ni mwembamba, inaonekana kweli hujachota. Lakini nimesikia huku, nenda rafiki yangu, unaitwa nani? Odhiambo, mjukuu nayo Odhiambo. Ah, lazima huko Mara, si ndio? Lakini nimewasikia wananchi hapa, nina masikio. Halmashauri anaitwa Mashauri wa TRA wa halmashauri, halafu anaitwa nani? Anaitwa Mashauri wa halmashauri. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi, unasikia kilio cha wananchi? Wamesema kuna bwana anaitwa Mashauri anadai hela, unawasikia? Ewe njoo baba, njoo wewe unaye njoo. Njoo. Ewe mpeni mic, nenda pale wakupe mic.